ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Islam, nyuma yetu leo kuna jeneza hapa msikitini. Aliyomo ndani ya jeneza ni mmoja miongoni mwa ahli darsa wenzetu. Alikuwa ni mwanafunzi na mwanadarsa wa hapa msikitini wa kudumu kwa upande wa kina mama. Darsa zikienda hapa za magharibi zile hatoki yeye. Yeye leo hakuja darasani, hakuja kuswali wala kusikiza darsa, bali amekuja kwa njia ya kubebwa. Amekuja kwa njia ya kubebwa, na pale lilipotoka tamko la Mwenyezi Mungu, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, itapomalizwa swala tawanyikeni katika ardhi. Mwenzetu hatotawanyika kwenda katika ardhi, anakwenda pahala pengine. Yeye anaitwa Bibi Mishi binti Salim, na pia mumewe ambaye kafiwa na mkewe leo ni mwana darsa wetu vile vile wa kudumu, Ustadh Sheikh Harb bin Muhammad Changawe. Yeye ni mwanafunzi mwenzetu hapa wa kudumu. Leo amekuja hapa hali ya kuwa anamshindikiza mkewe, na baada ya sala ya Ijumaa tutamsalia ndugu yetu huyo. Kwa hivyo, kwa heshima yake na kwa faida ya Waislamu mwenzetu huyo ambaye tunamshindikiza, kwa maneno gani tutashindikiza jeneza lake katika muda huu mfupi?
Wafaidike Waislamu kwa ajili yake yeye, na huku tukiwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe malazi mema. Leo amekaa yupo hapa anasikiliza waadhi, lakini si katika hali ile aliyokuwa nayo kwamba akitoka hapa atakwenda kwake atafanya hivi. Akitoka hapa anaelekea kwenye mwana wa ndani wa kaburi. Alyaumu, enyi ndugu Waislamu, leo hapa duniani amalun, kuna amal zitatendwa na binadamu sisi, wala hisabun, lakini hisabu hatuioni hapa. Wa ghadan, lakini kesho baada ya kufumba jicho, hisabun, huko kuna hisabu. Wala amalun, wala hakuna amali yoyote ambayo utaifanya kule ikupatie manfaa. Kitabu cha amal kimefungwa. Idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalathin. Lamma mata al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, alipofariki dunia Imamu Ahmad ibn Hanbali radiyallahu anhu, raahu al-Imamu Ibn Khuzaima, imamu mwenziwe Ibn Khuzaima alimuona radiyallahu anhu fil manami, alimuona usingizini mwake Ibn Khuzaima imamu mwenziwe, yamshi, akiwa anatembea Ahmad ibn Hanbali fi riyadil janna, katika bustani mojawapo miongoni mwa bustani za peponi. Faqala lahu Ibn Khuzaima, akaadmire ule mwenendo aliokuwa anakwenda Ahmad ibn Hanbali kule fi riyadhil janna. Faqala lahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima hakustahamili, akamwambia Ahmad bin Hanbali, ya ibn Hanbal. Na huo ulimwengu wa kiroho huo ni ulimwengu wa kiajabu. Ukishaona unazungumza na mwenzako ambaye katangulia akhira, yaangalie vizuri maneno mliokuwa mkijibizana wewe naye, na mwangalie vizuri ile hali ambayo utamuona usingizini, moja kwa moja ifasiri tu. Ukimuona katokeza katika hali duni, kajikunja, yuko katika hali mbaya, ukiamka fanya jambo lolote lile miongoni mwa mambo ambayo huenda ukamsaidia mwenzio. Labda kuna madeni ya kuyalipa, labda aliishi vibaya na sasa unapewa onyo na wewe. Sasa wewe utaweza labda kumwombea dua tu, hutoweza sana, hutoweza jingine kama kuswali, kumsalia yeye, umekwisha wakati wa kuswali. Hata ukisoma Qur'ani, hiyo faida itakuwa yako wewe. Yeye kipindi cha kusoma Qur'ani kimemwishia, na kipindi cha kufunga saumu kimemwishia, na kama alikuwa nazo hela za kumpeleka hija, wakati wa kuhiji umempita. Sasa ukifanya wewe ndo utakayepata thawabu zaidi. Kitakachobaki kwako ni kumwombea dua yeye kwa hakika. Basi Imamu Ahmad ibn Hanbali kaonekana usingizini na Ibn Khuzaima. Wa kullama iqtarabat ar-ru'ya min al-fajr kanat ar-ru'ya sadiqa, na kila ukiona jambo usingizini, kama itakuwa umezindukana ukaona karibu na alfajiri, uoni huo umekuwa ni uoni wa kweli, wataka maelezo, wataka tafsiri yake uoni huo. Kanat ar-ru'ya sadiqa. Tayib, anamuuliza Ibn Khuzaima, ya ibn Hanbalin, ewe Ibn Hanbali, ma hadhihi almishya, ha, ndo mwendo gani huu wa pozi, allati, mwendo ambao lam nakun naraka, hatujapatapo kukuona mwenzetu, mbona unakwenda hivyo? Ibn Khuzaima kapigwa na butwa, anashangaa. Ibn Hanbali kamuona fi riyadhil janna, usingizini mwake, lakini mwendo wenyewe mwendo wa mapozi, mwendo wa madaha, anakwenda hali ya kuwa anajiproud, anakwenda majestically, katika mwendo wa kujivuna, katika mwendo wa furaha.
Hauonyeshi kwamba ana lolote lile la kujali katika moyo wake, kwamba labda na huzuni hivi, anakwenda katika hali ya furaha. Ibn Khuzaima hakustahamili, akamuuliza ma hadhihi lmishya, ndo mwendo gani huu? Allati lam nakun naraka, mwendo ambao Imam hatujapatapo kukuona ukenda, tamshi biha fi dunia, ulipokuwa hapa duniani. Faqala lahu limamu Ahmadu, usingizini Imam Ahmad bin Hanbali akamjibu Ibn Khuzaima akamwambia, yabna Khuzaima, ewe mtoto wa Khuzaima, innaha mishyatul khuddami, huu ndiyo mwendo wa watumishi wa Mwenyezi Mungu waliomtumikia Allah, ndivyo watavyokwenda hivi, fi dari salami, katika nyumba ya amani. Hivi ndivyo twendavyo, nawe utakuja huku, mtumikie Mwenyezi Mungu sana, dumu katika ibada, dumu katika taa, ukifika utakwenda hivi. Innaha, hakika huu mishiyatul khuddami, ni mwendo wa watumishi, fi dari salami, katika mji wa amani. Al-Imamu Ahmadu, Imam Ahmad aliyeonekana anakwenda mwendo huo na anajibu huo ni mwendo wa kina nani? Yeye ni nani? Ahmad bin Hanbali. Umaarufu wake anajulikana kwa jina Imamul Jihadu, Al-Imamu al-Jihad, imamu wa jihadi, Ahmad ibn Hanbali alladhi, yeye ni imamu ambaye kana yara Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama fil manami kulla laila, alikuwa akimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu usingizini mwake kila usiku, kila akifumba macho analala, lazima watakutana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Leo hii anaonekana na yeye imamu mwenziwe Ibn Khuzaima anamuona. Alikuwa akimuona mtume usingizini kula laila, na mtume akasema, waman raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona mimi akiwa usingizini ameniona mimi kweli. Fa inna shaitana, kwani hakika ya shetani, la yatamathalu bi, hawezi kuchukua mfano wa sura yangu mimi, hawezi. Anaweza kuchukua sura ya mtu mwingine, lakini kwa mimi hawezi. Basi akiniona mimi mja wa Mwenyezi Mungu usingizini, huwa ameniona kweli. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, shetani hawezi kujimithilisha na mimi. Imamu Ahmad ibn Hanbali alikuwa akimuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu kula lailatin, waqala, na akafika kusema siku moja, lau marrat alayya lailatun, ya laiti kama utapita juu yangu mimi usiku wowote, usiku mmoja tu, lam ara fiha rasulallah, sijamuona mimi katika usiku huo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi moja kwa moja latahamtu nafsi, moja kwa moja ningeituhumu nafsi yangu, biannani maridhun, kwamba mimi ni mgonjwa naugua, na maradhi yenyewe si maradhi mengine isipokuwa ni maradhu nifaqi, maradhi ya unafiki. Kama itapita siku moja tu sikumuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu usingizini tukazungumza, basi mimi nitajihisabu na nitajituhumu nafsi yangu, lazima naugua maradhi mabaya, na maradhi yenyewe ni maradhi ya unafiki. Labda kuna jambo kubwa mno nimelifanya, mtume wa Mungu amenichukia, hataki kuonana na mimi katika usiku ule, nitajihisabu hivyo. Qala Ibn Khuzaima, akasema Ibn Khuzaima, famadha qala laka rabbuka. Mwenzetu umebahatika katika Riyadhul Janna, unakwenda mwendo huo na unanambia huo ndiyo mwenendo watakaokwenda watumishi wa Mwenyezi Mungu pahala kama hapo. Sasa ninakuomba Ibn Hanbali, Ibn Khuzaima anamuuliza Ibn Hanbali, famadha qala laka rabbuka, nini amesema kukuambia wewe Mola wako aliye mlezi wako, ya imamu, ewe imamu, kasemaje Mwenyezi Mungu kukuambia wewe? Qala Ibn Hanbali, Imam Ahmad ibn Hanbali akajibu, Akrama maabi, ameyatukuza marejeo yangu kurejea kwake Mwenyezi Mungu, yamekuwa matukufu mno. Wa ajzala thawabi, na amefanya wingi mno wa thawabu zangu hazikadiriki. Mimi mwenyewe nimeshangaa ni amali gani hasa nilozifanya hata nikawekewa thawabu zile. Waqala li, na mwisho Mwenyezi Mungu ameniambia, ya Ibn Hanbali, ewe Ibn Hanbali, hadha, haya ulioyapata, bifadli tilawatika, ni fadhila, ni kwa sababu ya utukufu wa kisomo chako, liayati kitabi, aya za kitabu changu, na kulipa haya kwa sababu ya kusoma kwako aya za kitabu changu. Sikusomewa, ni kusoma yeye Ahmad ibn Hanbali. Wakati wa kusoma binadamu akifika katika hali ya kuzibiwa pumzi zake, wakati wake umekwisha. Hata ukimsomea akifiki kiraa kama akusoma yeye mwenyewe duniani hapa. Mwenyezi Mungu anamwambia Ahmad bin Hanbali, hadha, haya niliyokuwekea malipo, bifadli tilawatika, ni kwa fadhila za kisomo chako, liayati kitabi, ulipokuwa ukisoma duniani aya za kitabu changu. Ayuha alikhwatu almu'minuna inna fil qur'ani alkarimi, enyi ndugu waumini, hakika ndani ya Qur'ani tukufu suratun, iko sura moja wapo miongoni mwa sura 114 za Qur'ani, suratun 30 aya, sura ambayo ina aya 30. Man qaraaha, mwenye kuisoma sura hiyo, bitadabburin, huku anazingatia maana yake na khushui anaweka kwa kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu na kulipa hukumu zote ziliomo ndani ya Qur'ani kuhusiana na usomaji wa Qur'ani. Basi man qaraaha, atakaisoma sura hiyo yenye aya 30, kula lailatin, kila usiku, shafaat lahu, sura hiyo humuombea yeye, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, fayanju, basi akaweza kuokoka mtu huyo, min adhabi alqabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Ataduruna, je, ndugu Waislamu, mnaijua ma hadhihi sura, ni sura gani hii? Innaha suratu tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo inaitwa ni miongoni mwa sab'ul munjiyati, sura saba zenye kumwokoa mtu, na hii ni kitu khasun, khususia kwake sura hiyo kumwokoa mtu na adhabu za kaburi. Ikawa mtu hakughafilika na usiku wowote ule, ila halali kwanza, isipokuwa anaisoma sura hii. Lakini angalia vizuri Muislamu, isije ikawa Qur'ani nzima wewe unaijua sura hii tu, ukaihajiri na kuipiga mapambe na kuihasimu Qur'ani nzima, utakuwa umejiingiza katika wale ambao mtume wa Mungu alisikitika kwa Mola wake. Waqala rasulu ya Rabbi, akasema mjumbe wa Mungu, e Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani hii ni kitu cha kukimbiwa, kitu cha kuhamwa. Kwa hivyo isije ikawa sura hii ndiyo kikomo chako. Hii ni special case. Wakati usiku unapotaka kulala, lazima ipite kwenye ulimi wako, ipite kwenye moyo wako, ipite kwenye akili yako. Basi naam, imekuwa ni chombo maalum kitakachokuombea katika kaburi na itakuokoa katika viza vya kaburi. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ndiyo ambayo twamsindikizia mwanafunzi mwenzetu. Bila ya shaka haya sasa anaanza kuyaona uhakika wake, hivi ndivyo yalivyo. Usije ukabembelezwa ewe Muislamu na rusha roho, majimbo ya Bobu Marley na ghasia gani, ikawa ndiyo upepeo unaokupepea, usingizi hupati mpaka usikilize kwanza hizo. Wewe malizia maneno yako kwa kumdhakiri Mwenyezi Mungu, kwa kusoma Qur'ani mpaka usingizi unakuchukua, unashtukia ya kwamba aya gani vile, aya gani imefika vile, hakadha, Mpaka unaondoka duniani katika usiku ule, katika yale almautul asghar, mauti madogo, ila ulimi wako unamalizia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Suratun ni sura ambayo 30 aya, ina aya 30. Man qaraaha, mwenye kuisoma sura hiyo, kulla lailatin, kila usiku, shafaat lahu inda Allah, itamwombea yeye sura hii mbele ya Mwenyezi Mungu. Fala yahdau laha balun, haitoweza kuwa sura hiyo na utulivu wowote ule, hata tunji sahibaha, mpaka ihakikishe kwamba imemwokoa msomaji wa sura hiyo min adhabi lqabri. Haitulii na kule kwenye kaburi katika mwana wa ndani. Swala ina nafasi yake kwa mja, inakaa upande wa kichwani. Funga ina nafasi yake, inakaa ubavu wa kulia. Zaka ina nafasi yake, inakaa ubavu wa kushoto. Amali nyingine zina nafasi yake, lakini Qur'anul Karim imekuwa kama ni waziri asiyekuwa na wizara maalum, inazunguka pambizoni mwa mwili wa mja wa Mwenyezi Mungu, na wanapokuja malaika wa Mwenyezi Mungu, Qur'an inasema mimi nitajibu masuala yake, nachieni mimi, maana mimi nimemkeshesha usiku huyu kwa sababu ya kunisoma, nimempotezea wakati wake, na mchana akinishughulikia mimi, ima kuwaamrisha watu na kuwakataza watu kwa kunisoma mie Qur'ani. Basi kwa hivyo mimi ndo nitakayejibu masala ya huyu. La yahdau laha balun, sura haitokuwa na utulivu wowote ule, hata tunji sahibaha, mpaka kwanza imuokoe msomaji wa sura hiyo, min adhabi lqabri, kutokana na adhabu za kaburi. Albaitu alladhi, ewe ndugu Muislamu, nyumba ambayo yuqra'u fihi alquranu, inasomwa ndani yake Quranu. Hapa duniani mwenyewe uhai hujafumba jicho bado. Tunsabu alaihi, nyumba hii hukunjuliwa juu yake khaimatun min nurin, na shamiana, hema la nuru. We mwenyewe hujui, unajiona na kibanda cha mgongo, na unatoka macho yako kuwaangalia waliojenga na kujenga na kujenga majumba ya fahari, kumbe yako wewe bora zaidi kuliko zile ambazo watu wanazo. Maana yako wewe unasoma Qur'ani katika nyumba yako, hukuifanya kuwa ni kaburi. Nyumba hiyo inayosoma Qur'ani, tunsabu alaihi, hunyoshewa ikakunjuliwa juu yake, khaimatun min nurin, na khema la nuru, tahtadi bihi almalaika, wanaongoka kulifuatia hema hilo. Nyumba hiyo ni alama yao, kama wamepewa kitambulisho, kama mnara unang'ara, basi wanafuatia malaika pahala pale, hema letu lile, wanakwenda malaika katika nyumba ile. Tahtadi biha almalaika, wanaongokea hema lile malaikatu. Alhabita, malaika wanaoporomoka, minasamai, kutokea mbinguni, tena mporomoko wenyewe kama yuhtada bilkaukabi, kama inavyofuatiwa mporomoko wa nyota adurri, zilizokuwa nyingi mno zing'arazo, fi lujaji lbihari, katika mawimbi ya bahari. Fa idha mata, anapokufa sahibu lqurani, msomaji wa Qurani, intafaa dhalika nuru, huzimika nuru ile. Mwenzetu aliyoko pamoja nasi leo, lakini kwa jina la maiti, nafasi aliyokuwa nayo kama ni msomaji wa Qur'ani nyumbani kwake, leo hii nuru ile imezimika katika sehemu yake yeye, nafasi yake, nuru imezimika nyumbani kwake. Intafaa dhalika nuru, huzimika nuru ile. Fa tasalu lmalaika, wale malaika waliokuwa wanavutwa katika nyumba ile kwenda sana, basi huuliza Ba'dhuha ba'dan, baadhi yao kuwauliza wengine, jamani nye, aina hadha nur, iko wapi hii nuru? Alladhi, nuru ambayo kunna narahu, tulikuwa sisi tumezoea kuiona. Fayaqulu lahumul hafadha, wale malaika wengine wenye kuhifadhi amali za binadamu watawajibu malaika hawa wanaofuatia nuru ile, watawaambia laqad mata sahibu lqurani. Sababu ya kuzimika nuru hii leo ni kwamba amekufa yule msomaji wa Qur'ani ndani ya nyumba hii. Ibni Adam, ewe mwanadamu, annafsu tabki, nafsi huwa inalia, ala dunia, kulilia ulimwengu. Waqad alimat, na huku nafsi inajua anna saadata fiha, ya kwamba wema katika ulimwengu huo tarku ma fiha, ni kuyaacha yale ambayo yaliyomo ndani yake. Nafsi inajua kwamba iko siku nitakufa, lakini pamoja na hayo huwa inalilia zaidi ulimwengu. Na tunaona na tunasikia na tunashindikiza wenzetu kila wakati, kila siku, vifo vya ghafla, umri mbali mbali. La dara lilmar'i, kwa hivyo hakuna mji wala nyumba kwa ajili ya mtu baada almauti, baada ya kufa kwake, yaskunuha, atakwenda kukaa yeye katika nyumba hiyo, illa allati, isipokuwa nyumba ile ile ambayo kana qabla almauti yabniha, alikuwa yeye kabla ya mauti yake akiijenga nyumba ile. Fa in banaha bikhairin, kama alikuwa akiijenga nyumba hiyo kwa amali njema, taba maskanuhu, yatampendezesha yamvutie makazi yake. Lakini wa imbanaha bisharrin, na kama ataijenga kwa shari, khaba baniha, litamporomokea jengo lake, litamwangamiza, atajuta. Walqabru yunadika ya ibna adama kulla yaumin wa anta fi hadhihi dunya, na kaburi linalingana na wewe kila siku, linakwambia ya ibna Adam, la tatakabbar ala dhahari, wacha kufanya majivuno juu ya mgongo wangu. We nakuona hivyo unafanya majivuno juu ya mgongo wangu, hutaki ibada, hutaki kuamini Mwenyezi Mungu, hutaki kuacha maasi. La tatakabbar ala dhahari liannani, kwa sababu mimi ghadan, kesho unakuja huku, saadhumuka fi batni, nitakubana nikubinye katika tumbo langu, unakuja huku nitakubana. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Na ilivyo mambo haya jinsi yalivyotuelemea, Mwenyezi Mungu anasema hakuna nafsi yoyote ambayo inajua nini itachuma kesho, wala hakuna nafsi ambayo inajua biayi ardhin tamut, kwenye ardhi gani, sawa gani ardhi itakufia yeye. Tupo katika dunia, tunasafiri, tunakwenda, tukirudi, na wala hatujijui wapi maandiko yetu. Huenda wakati mwingine ukaona jambo lako linafanya usiri, safari yako inafanya usiri, kumbe ukiondoka utaharibu mpango wa Mwenyezi Mungu. Ameshakukadiria udongo wako wa kuulalia ni pale pahala ulipo. Na wakati mwingine hata huelewi vipi mambo yanakuwa, unashtukia moyo unaripuka, moyo unaari, moyo unafanya hamu ya kwenda pahala fulani, kumbe kule unakokwenda ndiyo pahala pako ambapo Mwenyezi Mungu amekukadiria uende ukalale. Si utakuwa unamkimbia malakul mauti asikupate hapa, basi huko unakokwenda ndiyo yeye pia anashangaa, mbona uko hapa? Na baada ya dakika 5 yeye kaambiwa atakutoa roho London, tena mbona uko hapa? Itabidi uende lazima. Kisha kule yeye malakul mauti apate kuthibitisha, sasa kweli na staajabu, ati nilimwona kaka pale, mbona mimi nimeambiwa saa fulani nitamtoa roho, mbona yuko pale? Itabidi uende. Qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, waambie Muhammad, hata kama mtakuwa ndani ya majumba yenu Na mna mafeni yenu humo, na mna masofa yetu seti yenu humo ya fahari, na mna ma-AC yenu humo, mmepumzika na ma TV yenu. Basi naam, saa ikifika, labaraza alladhina, watahudhuria wale ambao kutiba alaihimul qatlu, pameandikwa juu yao kuuawa au kufa, ila madajihim, kwenda katika malalo yao. Lazima mtakwenda katika malalo yenu. Ainama takunu yudrikumul mautu, popote pale mtakapokuwa yatakufikeni mauti. Walau kuntum, hata kama mtakuwa fi burujin mushayyada, katika mangome au majumba yaliyokuwa madhubuti makubwa mno ya fahari, mauti haya na hayo yatapita mpaka ndani. Na kama kuna walinzi, walinzi watakuweko, ikiwa elfu, ikiwa laki, ikiwa milioni. Mwenye kuchukua roho za viumbe atapita naye hawamuoni. La tarkananna ila dunia. Basi ndugu Muislamu, wacha kuegemea zaidi maisha yako ya kidunia. La tarkananna ila dunya wama fiha, usiegemee moja kwa moja katika dunia na yaliyomo ndani yake. Falmautu, kwani mauti la shakka yufnina, hapana shaka yatatumaliza sisi, wayufniha, na kumaliza ulimwengu vile vile. Fala shakka, hapana shaka kwa mauti, yufnina wa yufniha. Wa idha hamalta ila alquburi janazatan, na utakapobeba kuelekea makaburi ni jeneza, fa'lam, weka wazi wazi katika nafsi yako, biannaka, na wewe pia vile, baadaha, baada ya huyo unampeleka, mahmulu, utabebwa, haijulikani lini, haijulikani saa ngapi, wala haijulikani pahala gani, na haijulikani pia kwa kitendo gani cha mwisho utakayofia, na utafufuliwa kwenye kitendo cha mwisho utakachofia. Kwa hivyo jitahid, kila unaposhindikiza mwenzako, kila unapompeleka, sema kwamba baada yake yeye pengine zamu itakuwa yangu mimi, baada yake yeye pengine zamu itakuwa yangu mimi, pengine nitawahi kurejea nyumbani nikitokea mazikoni, na huenda nisiwahi kurejea, pengine huko huko na mimi vile vile nichukuliwe. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil janna. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, mrehemu huyu mwenzetu, mwana darsa mwenzetu, muislamu mwenzetu, mrehemu kwa kumsamehe dhambi zake na kumpatia maisha yaliyo bora zaidi kuliko yale ambayo ameacha hapa duniani. Mwenyezi Mungu, wape vile vile cha kuwaliwaza wale waliondokewa na mtu wao, wape kitu kizuri zaidi kuliko msiba huu ambao mkubwa mno wameupata. Ya Allahu ya Rahmanu ya Rahim, ighfir laha warhamha wa'afiha واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها يا رب العالمين. اللهم أبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها. اللهم قها عذاب القبر وعذاب من أهوال يوم القيامة. اللهم نقيها من خطاياها كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلها من خطاياها بالماء والثلج والبرد برحمتك يا أرحم الراحمين. Ewe Mola, na sisi tulio hai tupe katika dunia hii mema, na huko akhera ukatupe mema, na utukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Ya Allah, e Mola, ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Tutengezee Mwenyezi Mungu maisha yetu, tutengezee Mwenyezi Mungu majumba yetu, tutengezee Mwenyezi Mungu walioasi uwarejeshe katika taa. Pahala penye ugomvi wa mtu na mkewe, weka Mwenyezi Mungu masikilizano na mapenzi. Kama kuna asi miongoni mwa wawili wanaoishi pamoja ambao wao ndiyo chanzo cha familia ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu watengeneze. Tengeneza Mwenyezi Mungu nyumba za Waislamu.
Aliyekuwa asi kama ni mume, Mwenyezi Mungu mtengeneze, mrejeshe katika taa, na kama asi ni mke, Mwenyezi Mungu atengenezee maisha yao, mrejeshe mwanamke katika taa, ili tuipate salama ya kuja kwako tukiwa tumesalimika na madhambi. Allahumma, sisi maombi yetu tunaomba na kwako ndiyo jawabu. Kwa hivyo tujibu ya Allah. Umetuambia mwenyewe, uduuni astajib lakum, niombeni nami nitakujibuni. Basi daunaka na duauka, tunakuomba fastajib minna, tukubalie kama waadtana, kama ulivyotuahidi. Innaka la tukhlifu lmiadi, hakika wewe Mwenyezi Mungu si mwenye kwenda kinyume na miadi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuondokewa darasani hapa na mwanafunzi mwenzetu mwanamke Bimishi Salum, na yeye alikuwa ni mwanadarasa wa kudumu, na aliyeondokewa mumewe ni katika watu wetu msikitini hapa wa kudumu, mwanadarasa mwenzetu, Ijumaa zake husalia hapa, mambo yake yote anayefanya hapa, na mkewe amemleta hapa tumsalie baada ya sala ya Ijumaa. Kwa hivyo yoyote atakayekuwa na jambo muhimu la dharura, basi tunamuomba ashirikiane nasi kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumwombea mwenzetu huyo. Na vile vile muhadhara niliofanya Mtopepo juzi siku ya Jumatano, jamaa wamenambia wamekwisha kurekodi kanda zake anaohitajia baada ya sala ya Ijumaa, kanda zipo tayari, na hutuba ya Ijumaa iliyopita wamekwisha kurekodi vile vile, na yale maandishi ninayoandika kuhusiana na mwezi wa Rajab na mambo yaliyozuliwa katika mwezi wa Rajab iko sehemu ya 4 ambayo ni ya mwisho katika mwezi huo tayari. Anaohitajia baada ya sala anaweza kuonana na jamaa hapo nje. Na sasa itakayofuatia Ijumaa ijayo insha Allah itakuwa ni kuhusu mwezi wa Shaabani na mambo yaliyozuliwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.